Cha toba ni kukubali kuingia kazini kufanya matengenezo. Kuna baadhi ya vitu baada ya kuviombea toba inabidi uvi undo. Bwana Yesu asifiwe. Kuvi undo kwamba labda toba unayoomba ni kwa sababu ya vinyongo, lakini vile vinyongo vilitokana na kukorofishana na mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatamani sana, hichi ni kitu amekuwa akiniambia kila mwisho wa mwaka ama mwisho wa misimu, ananiambia tengeneza na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama una miula yako ya kutengeneza na maadui zako. Sijui kama una kipindi cha maisha yako ambao unawatafuta ambao mmekoseana, mnaambiana ukweli ama mnakaa chini mnaongea, mnayatengeneza yanaisha. Lakini toba yoyote ile inahitaji matengenezo. Toba yoyote inahitaji ku undo, not only prayer. Prayer is good, but you need to undo some things. You need to unsay some words. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaomba toba kuna maneno unatakiwa uyafute. Na hayo maneno haufuti tu ndani, hata kwenye atmosphere. Bwana Yesu asifiwe.